Mheshimiwa Spika, zoezi la kuweka zile alama limeanza juzi. Kama nilivyosema, eneo hili linalowekwa alama liko mbali sana na makazi ya watu, na kwa eneo la Loliondo zoezi hili halitawezesha kuondoka mtu yeyote anayoishi kwenye eneo lile. Vijiji vitaendelea kubaki kama vijiji, shughuli za wananchi zitaendelea kuwepo, na eneo lile tutaendelea kulitunza sote, wana vijiji vile 14 pamoja na serikali. Mheshimiwa Spika, tulipokuwa tunapitisha magari kwenda huko msituni, kijiji cha Ololosokwan ambacho ndicho kiko karibu, lakini kwa umbali wa kilomita zaidi ya 8 mpaka 9, hawa jana wako walikutana mahali wakawaita viongozi wao wakaja kuelezana. Sasa wanapokutana kwenye kundi kama hili, kuna kuwa na wale wanaopenda na wasiopenda. Kwa hiyo wakaanza kutengeneza video na wale waliokuwa wanahamasisha ili kuonyesha kwamba kuna tatizo huko, lakini hakukuwa na kundi lolote au la askari ambalo lilikuwa linataka kufanya kitendo chochote kibaya dhidi yao. Walikuwa wao wenyewe tu wakawa wanafanya majaribio, yani kama vile wanatishia, ili wapige picha wazirushe ionyeshe kwamba Loliondo kuna tatizo. Na ndio kwa sababu video ile huoni kama kuna askari yeyote ambaye anatishiwa mishale. Baada ya hali hiyo, mkuu wa wilaya na kamati ya ulinzi ya wilaya Ngorongoro ili wahitaji viongozi wa eneo lile, waheshimiwa madiwani, wenye viti wa vijiji na viongozi wa kimila, ili kuwaambia kwamba lile zoezi sasa ndio linaanza na hao wanapita tu wanaenda huko msituni kwa ajili ya kuweka zile alama beacons. Baada hiyo wale wananchi walirudi, walielimishwa na wananchi wao, lakini bado viongozi wale walienda wilayani kwa ajili ya mazungumzo zaidi. Kwa hiyo video iliyorushwa ilikuwa ni mkakati wa kutengeneza tu ili kuleta image mbaya ndani ya nchi na nje ya nchi, lakini kimsingi hakuna mapambano yoyote.